Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo Sports? Leo kwenye Nyundo Sports ni mimi yule yule kutoka Nyundo TV, ni Linyo 169, mtu ambaye tunacheza wote na kuletea michezo ambayo utaweza kuisikia kutoka kwenye masikio yako na kuweza kuona kile ambacho unachoweza kuona kupitia macho yako hapa hapa Nyundo TV. Bana, usiache kusubscribe ili kuweza kuona videos tofauti tofauti ambazo zitakuwa zimepostiwa mara baada ya kuweza kutune kwenye Nyundo TV hii channel yetu Nyundo TV, na baadaye uweze kupata habari na taarifa husika kwa wakati sahihi na papo hapo baada ya kusubscribe tu channel yetu ya Nyundo TV. Leo kwenye Nyundo Sports ni habari ambayo imeweza wengi walikuwa wanatamani kuweza kuijua, ama wengine walikuwa kina maswali, walikuwa wakituma maswali tofauti tofauti kwenye ile akaunti yangu ya Instagram. Bana kaka presenter, tupe ufafanuzi juu ya hili, juu ya lile na ni vipi inakuwaje. Kichwa cha habari ambacho wengi walikuwa wakiuliza zaidi ni kwamba ni timu gani ama timu zipi ambazo zimeongoza kuingia nusu fainali zaidi kwenye kombe la CAF Champions League Africa. CAF Champions League Africa ni timu kadhaa wa kadha ambazo zimeweza, kuna timu ambazo zimeweza kufanya vizuri ndani ya muda mrefu na hivi karibuni Watanzania wengi ndio wamekuwa wakihusishwa kwenye maswali hayo kwenye page yangu ile ya Instagram ya Kaka Presenter, na maswali hayo yamekuja baada ya kwamba kuuliza ya kuwa kwamba je, ni timu gani ambayo imeweza kuwa imefika sana nusu fainali kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na pengine Afrika kwa ujumla, ni timu zipi ambazo zinaongoza kufika nusu fainali kuelekea mpaka fainali kwenye kombe la CAF Champions League. Kupitia Total Energies ya CAF Champions League nimeweza kudadavua na kuweza kuzipata habari hizo ambazo moja kwa moja naweza kukuletea hapa hapa Nyundo TV, na nakwenda kukuelezea ni timu gani ambayo inakimbiza zaidi na mpaka kufikia ile ya mwisho. Basi hizi hapa ni timu ambazo zimeweza kufika mara nyingi zaidi kwenye vilabu, ni ngazi ya vilabu ambao vimecheza mara nyingi nusu fainali ligi mabingwa ya Afrika, yani CAF Champions League. Tutaanza mwisho kwenda mwanzo, na hapa tunaanza na USM Alger ambao wameweza kufika mara tatu, bila kusahau CS Sfaxien, Orlando Pirates, FAR Rabat, Etoile Ferrante pamoja na Mamelodi Sundowns, ambao kwa mwaka huu nao Mamelodi Sundowns pia watakuwa wameweza kuweka rekodi yao sawa, na hapa zinaonyesha kwamba hizo timu ambazo nimezitaja hapo zote zimeweza kutinga nusu fainali kwa mara tatu kwenye kombe la klabu bingwa ligi mabingwa Afrika. Tutakwenda nafasi nyingine hapa, tutazungumzia ES Setif, Hearts of Oak, Etoile Sahel, Enyimba, Heartland, Enugu Rangers, AS Vita, JS Kabylie, Canon Yaounde. Hizo ni timu ambazo nimeweza kuzitaja, ni timu ambazo kuanzia kwenye ES Setif, Hearts of Oak, Etoile Sahel, Enyimba, Heartland, Enugu Rangers na AS Vita ya kule DRC Congo Kinshasa, ambapo hao ni wamefika mara 4 kwenye ligi mabingwa Afrika. Ligi ya mabingwa ya Afrika wameweza kufika nusu fainali mara 4 kwenye hiyo orodha. Nao pia wameweza kushika nafasi hiyo ambao ni nafasi adhimu kabisa kwa timu zetu za Afrika ama za Tanzania kuweza kukaa kwenye nafasi hizo. Basi tunakwenda mbele zaidi, na hapa nitaweza kuzungumza kidogo miongoni mwa hizi timu ambazo zimeweza kuzitaja hapo awali. Ni timu ambazo zimeweza kumenyana na baadhi ya timu zetu za hapa Bongo na timu zetu kufanya vizuri zaidi, ikiwemo AS Vita kufungwa mara mbili mpaka mara tatu na Simba Sports Club kwa hii miaka karibuni, pia Etoile de Sahel na zingine Enyimba na zingine kadha wa kadha ambazo zimeweza pia kufanya vizuri kwenye ligi mabingwa Afrika. Tunakwenda nafasi zingine ni ya JS Kabylie, Canon Yaounde na Ismail SC ambao wao wenyewe watatu wameweza kufika mara 5 kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kitu ambacho kina ubishi ni tunaenda kwenda kwenye nafasi nyingine ambazo hapa tunazungumzia Nkana Red Devils, Hafia, Raja ambao kwa sasa hivi walinusa nao lakini ikashindikana, ila Raja, Hafia, Nkana Red Devils hawa nao watatu wameweza kufika mara 6 kwenye ligi ya mabingwa Afrika.
Na kwenda mbele zaidi kwenye nafasi nyingine tunamzungumzia Al Hilal ambaye yeye pia msimu huu hakuwa vizuri sana. Yeye ameweza kufika mara 7 kwenye ligi mabingwa Afrika. Tunakuja Wydad Casablanca ambao mpaka hivi sasa tena wameweza kufika tena kwenye ligi mabingwa, kwa maana ya kwamba watakuwa na nafasi 9 badala ya 8 ambayo kupitia hii takwimu ya msimu uliopita kuamkia msimu huu ambayo ndio naweza kuipitia hivi sasa. Na ya ukizungumzia ukichanganyisha na msimu huu ni kwamba Wydad Casablanca watakuwa wamefika mara ya 9 hivi sasa, ikiwemo na ASEC Mimosas nao wamefika mara 8. Kupitia takwimu hii tunaona kwamba ASEC Mimosas ambao waliweza kutolewa na Simba Sports Club pia ni watu ambao walikuwa vizuri hapo miaka ya nyuma na hata miaka hivi karibuni wanaonekana kurudi kwenye ubora wao. Tunakuja kwenye timu ambayo inatokea Burkina Faso. Hapa tunazungumzia Asante Kotoko ambao wenyewe wamefika mara 10 zaidi kwenye ligi ya mabingwa Afrika, pia na Zamalek wakifungana pia hao kutoka Misri, vigogo kutoka Misri wamefika pia mara 10 kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Zamalek pia nao wameweza kufika mara 10, vigogo wao wa Misri ambao ni wanakimbiza kwenye dabi kali kubwa zaidi ya Afrika ambako wanamenyana na Al Ahly, ndio dabi kubwa zaidi ya barani Afrika, ambao wenyewe kwenye ligi mabingwa wameweza kufika nusu fainali mara 10 zaidi kuliko wengine ambao wameweza kuwazidi. Tunakwenda mbele zaidi hapa tunazungumzia TP Englebert Mazembe kutoka kule Kinshasa ya Congo, ambao hawa TP Englebert Mazembe wao wameweza kufika mara 12 kwenye nusu fainali ya ligi mabingwa ya Afrika. Hapa tutakwenda moja kwa moja kwenye nambari 2 ambao TP Mazembe anashika nafasi ya 3 kwenye hilo, nafasi ya 4 Zamalek, nafasi ya 5 Asante Kotoko, nafasi ya 9 ni Wydad Casablanca. Basi tunakwenda kwenye nambari 2 ambao inashikiliwa na Esperance de Tunis ambao hawa wameweza kufika mara 13 zaidi ya wengine kwenye ligi ya mabingwa ya Afrika. Pia tunakwenda moja kwa moja kwenye kinara wa muda wote wa ligi ya mabingwa Afrika mwenye makombe mengi zaidi, huyu ambaye pia ameweza kufika mara nyingi zaidi nusu fainali ya ligi mabingwa Afrika. Hapa namzungumzia kinara ama timu bora ya muda wote nchini Afrika ni Al Ahly SC Soccer Club, ambayo yenyewe ukichanganyisha na takwimu ya mwaka huu basi atakuwa amefika mara 19 zaidi kuliko mwingine yeyote. Al Ahly ndio timu ambayo imeweza kufika zaidi kuliko timu yoyote, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza labda pengine mbona tuzione timu za Tanzania. Basi kwa hivi karibuni timu za Tanzania zimeweza kufika mara 2 tu kwenye ligi mabingwa Afrika kwenye kitengo cha robo finali na si nusu finali. Hivyo basi kupitia hilo timu zetu za Bongo, nini kifanyike ama una ushauri gani juu ya Watanzania ili kuweza kufanya sisi kuingia kwenye takwimu hizi kadha wa kadha, ijapokuwa sikuenda kwenye fainali moja kwa moja, bali nimeanza na nusu fainali na baadaye nitakuletea takwimu za fainali na ikiwemo watu wanaongoza kwa makombe zaidi ya ligi mabingwa barani Afrika. Tuanze na hii ya nusu fainali, na una kipi cha kuwaambia timu zetu kongwe ama klabu kubwa za Bongo, nini kifanyike, wapi wanakosea ili kuweza kuweka sawa na wao wawepo kwenye takwimu hizi ambazo tunazizungumza leo, tunazimba leo hii. Bana, mimi nikutakia kila laheri na vipindi vijavyo kwenye Nyundo Sports tutakuletea watu ambao wameweza kuingia fainali zaidi na kuweza kuchukua mara nyingi zaidi. Usikae mbali na sisi, unachotakiwa kufanya ni kunifollow kwenye Instagram account yangu ya Kaka Presenter na ile Luambo TZ na ile account mama ya Nyundo TV. Shukran.